Akachagua, katuumba sisi wanadamu, kaumba ulimwengu, kaumba miji, kaumba kila namna ya jambo unalojua wewe, lakini ndani yake akachagua. Sasa katika miji hii iliyokuwa katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua mji wa Makka ndio kuwa mji bora, mji uliokuwa na utukufu zaidi kuliko mji mwingine wote. Sio wewe na mimi ambao tumeuchagua, wala sio labda ufalme wa Saudia ndio umechagua, bali kauchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili mbalimbali ambazo zimesomwa hapa na aya mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwanza tujue kwamba sisi wenyewe ndani ya nafsi yetu kwamba ule mji umechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali si mapenzi ya wanadamu. Inawezekana ungeambiwa wewe uchague mji unaopenda, basi kila mmoja nadhani angeuchagua mji aliozaliwa, lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akashaupanga kwamba ule kuwa ni mji bora, basi tunabakia kuwa mji wa Makka ni mji bora. Kama alivyosema Ustaz Saadati hapa, kwa namna gani itakuwa bora baina ya Makka na Madina, wanavyoni wametofautiana, na wengine wengi wanasema kwamba mji ambao Mtume wa sallam kazikwa ndio utakuwa bora, kwa sababu ndio Mtume wa sallam ndio mtu wa mwanzo kufufuliwa, lakini bado utabakia mji wa Makka kuwa ni bora katika ibadati na mengineyo. Ndipo pale Mtume wa sallam alipoambia masahaba zake, la tushaddu rihala illa bisalasati almasajid, msifunge safari, msiazimie safari ya aina yoyote isipokuwa katika miji mitatu au katika misikiti mitatu. Mtu anapotaka kuazimia safari, kufunga tua au kutembea na familia yake na jamaa zake, basi atie nia katika hii misikiti mitatu. Mtume sallam anaambia masahaba na anatuambia sisi sote, msifunge safari isipokuwa katika misikiti mitatu. Msikiti wa kwanza Masjid al-Haram ambao ndio Makka, msikiti mtukufu wa Makka. Wa pili akasema wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu wa Madina. Mtu akitaka kufunga safari afunge hapa Madina. Na pia akasema wa Masjid al-Aqsa, na msikiti wa Masjid al-Aqsa uliokuwa Palestina. Watu wafunge safari katika misikiti hii mitatu, wakazuru, waende wakafanye ziara kule. Unaweza kwenda kufanya ziara kwa ibada ya hija, umra, Baitul Maqdis. Hakuna umra wala hija, lakini unaweza kwenda kufanya ziara kwa ajili ya msikiti, na zote zina fadhila zake. Hilo la kwanza katika kuweka ile fadhila za misikiti hii mitatu. Lakini la pili, kuionyesha mji wa Makka kwamba una fadhila nyingi zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoteremsha zile aya za Qur'ani katika suratu Hajj pale kuna sehemu anasema, waman yuridi bihilhadi bidhulmin nudhikhu min adhabin alim, yoyote yule ambaye atakayetaka kufanya mapinduzi katika mji huu wa Makka, basi sisi tutampa adhabu tena kali. Na hilo linatupa historia, pengine Sheikh akishasema hapa kwamba wakati Mtume sallam anazaliwa kulipangwa safari au kulipangwa msafara mkubwa kutoka Yaman kuelekea Makka pale kwa ajili ya kulivunja lile Al-Kaaba ambayo tunaita Ashabul Fil na Suratul Fil maarufu. Watu walitaka kwenda kulivunja lile, lakini mwisho wa mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Kwa hivyo yote yule ambaye atatiania kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi pale, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, kwa sababu ile ndio nyumba yake. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istata, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kuna nyumba yake ile. Kwa hivyo ile ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hilo ni la pili, kwamba mtu anapoazimia kufanya lolote katika mji wa Makka, basi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, hakuna haja ya kuwekwa majeshi pale wala nini. Kwa hivyo hili la pili katika mji wa Makka. Lakini miongoni mwa fadhila ambazo Kama Shekhe alivyosema hapa kwamba Mtume wa sallam wakati yupo pale Makka anaelekea Baitul Maqdis kwa ajili ya ibada zake kupitia Ruknul Yamani, alikuwa kutwa kichwa chake kiko mbinguni, anatamani manake kwamba apewe kibla anachoridhia yeye, anachokipenda yeye, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kwamba bwana, sasa tutakupa kibla ambacho wewe unakiridhia na sisi tunakiridhia, ambacho ndiyo Al-Kaaba, ambayo ndiyo Makkatul Mukarrama. Kwa hivyo baada ya kupewa, Mtume wa sallam alifurahi sana tena, akaona kwamba anaelekea katika msikiti au katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati anaiona hii hapa. Kwa hivyo hilo nalo kubadilishwa kibla si jambo dogo. Leo hapa Zanzibar yetu hii tuambiwe ghafla tu tunabadilisha kibla kutoka huku kwenda huku, mtakubali nyinyi? Hamwezi kukubali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia mja wake na kubadilishia kibla, Mtume sallam hakupinga na akaona kwamba kibla hichi kitakuwa bora zaidi kuliko kule. Kwa hivyo hilo nalo linaingizwa katika historia na utukufu wa mji wa Makka. Lakini ikiwa kibla chetu ni Al-Kaaba, maana yake sisi sote sasa ulimwengu mzima tunakatazwa na tunaambiwa haifai tunapokwenda kufanya haja kuelekea au kukipa mgongo kibla. Kwa hivyo hata vile sehemu zetu zile za kufanyia haja kule hatutakiwi kuelekeza kibla wala kupa mgongo kibla, tunatakikana tuipe upande upande kwa utukufu ule wa kibla au Makkatul Mukarrama. Na la mwisho kwa kumalizia kwamba mji wa Makka, ndugu zangu Waislamu, kumewekwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema man hajja falam yarfus walam yafsuk, yoyote yule ambaye atakwenda kufanya ibada ya hija asifanye matendo machafu, asimseme maneno machafu, atarudi kama kwamba amezaliwa na mamake upya. Katika Qur'an Sura Al-Baqara kule ipo alhajju ashhurun ma'lumat faman hajja albayta faman hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama nimekosea aya. Lakini hapa hii jidala hii kwamba yote mwenye kuenda kufanya ibada ya hija asifanye matendo machafu, asizungumze maneno machafu, wala asilete mijadala katika hija. Wanavyoni rahmatullah alayhi, baadhi yao wanasema makusudio ya jidala kwamba tutatoka sisi katika miji yetu tofauti tofauti na misimamo yetu tofauti tofauti, lakini tunapofika katika mji wa Makka na Madina, basi ile jidala isipatikaniwe kwa sababu ya kuanza kuleta ile furqa au ikhtilaf ambazo zipo katika ummatul islamia. Mfano mdogo, sisi hapa East Africa takriban asilimia kubwa ni Shafiia, sivyo? Tunafuata madhhabi ya Kishafi. Madhhabi ya Kishafi ni sunna salatul fajr kukunuti, sunna salatul fajr kukunuti. Lakini kwa madhhabi mengine Abu Hanifa, Ahmad na wengineo wanaonelea kwamba si sunna kukunuti salatul fajr. Kwa hivyo sisi tumetoka huku tushazoea kukunuti salatul fajr, na siku kama imamu hajakunuti watu wengine wanapiga subhanallah kwa ajili ya kumkumbusha imamu nini kunuti, na wengine watasema ndio imamu hajakunuti kwa nini? Kwa sababu tushazoea na tushaona kwamba madhhabi yetu yako hivi. Tunapokwenda kule tusitegemee kuwakuta maimamu kule wanakunuti salatul fajr. Sasa unapokwenda usije ukasema kwamba mimi salatul fajr yangu hii bwana, walakini hata nitaswali yangu. Natoa mfano huu kwa sababu wako baadhi ya watu wanafika msikiti, wanafika Makka. Sheikh alisema wiki iliyopita kwamba kuna watu wanafika mpaka miji mitukufu hawaswali, wacha kuswali jamaa, hawaswali kabisa. Sasa wako baadhi ya watu kwa sababu madhehebu yao ni Abu Hanifa, Natolea mfano Abu Hanifa, madhehebu yao ni Abu Hanifa, wanasema sisi hatuwezi kuswali nyuma ya madhehebu mingine. Kwa hivyo wanahimizana, yani makundi yao wanaswali katika hoteli, yule shekhe wa kikundi ndio anawaswalisha pale. Sasa ndugu yangu, ikiwa wewe mpaka unakwenda Makkatul Mukarrama, mji mtukufu, na ile jidala imeelezwa ndani yake, unaanza kuleta mijadala mpaka kule katika miji mtukufu kama hii, kwa kweli inakuwa ni jambo si sahihi, na unawakosesha mahujaji wako fadhila za zile sala katika msikiti mtukufu, unawakosesha fadhila za jamaa. Manake hapo Unguja, popote ulipo ulimwenguni, ukiswali sala yote ya fardhi unalipwa thawabu zako 10, lakini ukiswali kwa jamaa unapelekwa mpaka daraja 27 kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Makka tunalipwa sala moja tu 100,000, je, daraja 27 zitapelekwa mara ngapi? Sisi tunakwenda maradufu. Sasa kwa nini tunafika wakati tunawakosesha watu fadhila katika misikiti hii mitukufu kwa sababu ya jambo dogo tu, pengine kunut alfajr, pengine adhkar baada salatu mafrudha zile ambazo zipo zimewekwa sunna, lakini sio kama hajafanywa na imamu usifanye, unatakana ufanye na mengine kama hivyo. Imamu hajafanya, wewe lete adhkar zako, lete dua zako, lakini tusitoke hapa tukaenda kule na mazingira yetu. Kwa nini ukaanza kumuuliza Saadati, mbona salatul fajr hajakunuti shekhe hapa? Wao msimamo wao kwamba kunuti salatul fajr haipo, siwezi kusema bida, haipo. Lakini kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi rahmatullah alayhi, salatul fajr kunuti ni sunna. Kwa hivyo tutabakia na misimamo yetu, lakini tukifika kule tunafata kwa namna ambavyo imamu wa kule ndivyo atakapotuongoza. Tunaelewana vizuri? La mwisho kumalizia, hija ndugu zangu inapatikaniwa katika mji wa Makka tu. Mji wa Madina hakuna hija, mji wa Makka tu ndio hija. Zile arkanu zote tunazofanya, amali zote za haji ziko Makka, kama kwenda Muzdalifa, Mina, Arafa, kuchinja, ni yote ni Makka. Madina hakuna hija, isipokuwa tunakwenda Madina kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man hajja, yoyote mwenye kuhiji, wazarani, na akanizuru mimi, baada wafati, baada ya kufa kwangu, kana kaman kana zarani fil hayati, yoyote mwenye kunizuru mimi baada ya kufa kwangu, basi huyu kana kwamba amenizuru hadi ya kwamba mimi ni hai. Ndio tunakwenda kufanya ziara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wetu kipenzi chetu, tuende tukamfanyie ziara. Lakini mtu anapoamua, wako baadhi ya watu wanakwenda umra siku tatu, aende zake Madina, anakwambia hakuna ulazima, hakuna ulazima. Kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unapinga kauli ya mtume wako, japo siku moja kazuru tu alafu ondoke zako. Wafalme wangapi wanakwenda kufanya ibada ya umra, hija, wanapita Madina japo kwa siku moja tu, lakini wakamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallam anasema nini? Yoyote yule ambaye atakuja kunizuru akanisalimia mimi, ninarejesha salamu yake. Sio unakwenda pale assalamu alayka ya Rasulullah, unaona kama unasema na jiwe tu. Usemi na jiwe, unasema na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima zote, na yeye anakurejeshea salamu. Ndio maana unapotoka huku unaambiwa na watu, nifikishie salamu zangu kwa Mtume, kwamba umepata nafasi wewe kufika kwenye kaburi, fikisha salamu za watu. Kwa hivyo Mtume sallam anarejesha salamu. Kwa hivyo kuondoka pale Maka kuelekea Madina kwa ajili ya ziara, au kuanza Madina kwa ajili ya ziara baadaye hija wapi Maka, ni jambo ambalo ni sunna na Mtume sallam katuhimiza tulifanye, na ndio maana tunatumia muda kwa ajili ya kuenda kufanya ibada, kuenda kumzuru Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili swala la Madina limewekwa wiki inayofuata, nadhani wiki za mbeleni Itazungumzwa historia ya mji wa Madina, na historia ya mji wa Madina kwa kusema kweli ni historia nzuri sana, maanake zile hukumu zote za Kiislamu ndo zimepatikaniwa Madina zote, pamoja na ibada nyingine ukiacha sala zimepatikaniwa Madina. Ndio pale Sheikh aliposema kwamba mji wa Madina ulikuwa unajulikaniwa kwamba ni Yathrib. Baada ya kufika Mtume sallam akasema hiyo sio Yathrib tena, utakuwa ni Madinatul Munawwara, ni mji wa Madina wenye kunawirisha, kunawiri. Na mji wa Madina kweli ulinawiri sana tena. Kwa hivyo inshallah tufikeni hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuwafikishe kwenye mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie tuendeleze na hizi sabila zetu mpaka kufika wakati wetu kufanya safari. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya safari yetu ya hija kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wafaqana Allah lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.